Amri, wal amru yaqtadi alwujub, na amri inapelekea au inamaanisha uwajibu, yaani ulazima wa kufanya kile kilichoamrishwa. Na tukaona ahkamu mbalimbali kuhusiana na kusukutua na kupandisha maji puani, ikhtilafu ya maulama katika hiyo, na tukaona kwamba al-ahwat, yani kuchukua tahadhari zaidi, ni mtu kukosha au kusukutua pamoja na kupandisha maji puani bila ya kuacha kitendo hichi. Lakini tukaona nguzo ya pili ni ghaslul yadaini ila almirfaqain, kukosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Hii ni nguzo ya pili kwa mujibu wa aya kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyotangulia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, yani kosheni pia mikono yenu mpaka kwenye vifundo, yani visugundi. Lakini ya tatu tukaona ni mashu arrasi kullihi ma'al udhunaini, kukosha kichwa au kupangusa kichwa chote pamoja na masikio mawili. Na kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamsahu biruusikum, katika aya ile ile ayatul wudhu, kwamba panguseni vichwa vyenu. Kwa amri ile ndio maana wanawazuoni wakaweka kwamba hii ni nguzo ya tatu au fardhi ya tatu katika fardhi za udhu. Na ikatajwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-udhunani min ar-ra's, masikio mawili ni katika kichwa. Tukaifafanua hii tukaona kwamba kuna ikhtilafu za maulama katika kupangusa masikio, kwamba je, masikio ni lazima kupanguswa au sio lazima? Lakini tukaona kwamba yenye nguvu zaidi ni sunna kupangusa masikio, lakini si vyema ukakusudia hasa kuacha kupangusa masikio. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunapangusa masikio yetu wakati tunapotia udhu. Akaendelea na kipengele kinachosema fala yujzi'u mashu ba'dhi ar-ra'si duna ba'dihi, kwa hiyo haitotosheleza kupangusa baadhi tu ya kichwa na kuacha sehemu nyinginezo. Haitotosheleza kupangusa baadhi tu ya kichwa bila ya kupangusa sehemu nyingineyo. Sasa hapa tukasema tutakuja kupafafanua zaidi kwa mujibu wa madhahib Au si lazima? Ni wajibu au si wajibu hiyo kupangusa kichwa kizima? Tumeona hapa kwenye kitabu chetu wao wamekwenda katika madhhabu inayosema ni lazima, kwa ibara hii tuliyoisoma kwamba haitotosheleza kupangusa sehemu ya baadhi tu ya kichwa ukaacha sehemu nyingineyo. Tayari hapo eh? Kwa hiyo fadhahaba almalikiyatu walhanabila, wamekwenda katika madhhabu ya Imam Malik na ya madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal ila wujubi mashi rasi kullihi, wamekwenda kwamba ni wajibu na ni lazima kupangusa kichwa chote. Sawa eh? Wamekwenda hivyo. Kwa hiyo kitabu chetu kimejengewa katika madhhabu ya Hanabila. Sawa eh? Kimejengewa katika madhhabu ya Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal, tayari kuonesha kwamba ni wajibu kupangusa kichwa chote. Lakini madhhabu nyingineyo, wadhahaba alhanafiyatu washafiiya, wanawazuoni wa Kihanafi na Kishafii, madhhabu mbili hizi wamekwenda kwamba ila annahu yakfi mashu ba'dhi ar-ra's, kwamba inatosheleza kupangusa sehemu tu ya kichwa. Sawa eh? Na kwa kuwa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, Zanzibar hapa, madhhabu iliyotawala na tuliyoirithi kutoka kwa mashehe zetu huko waliotangulia ni hii madhhabu ya Kishafii. Kwa hiyo ndio maana tumezoea kupangusa hapa utosini tu, ndio eh? Kwamba imezoeleka kwamba tunapangusa hapa na imetosheleza. Kwa hiyo hiyo ni sahihi kwa mujibu wa madhhab ya Imam Ash-Shafi'i na madhhab ya Imam Abu Hanifa. Lakini sasa je, ipi yenye nguvu? Tuendelee tu kupangusa sehemu hapa ya utosi eh? Au bora tupanguse kichwa kizima? Tayari eh? Sasa tuangalie baadhi ya dalili zilizotumika katika madhehebu zote hizi nne. Wamekwenda wale wanawazuoni waliosema kwamba ni wajibu kupangusa kichwa kizima, ambao ni madhhabu ya Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal, wameshikamana na aya ile ile, wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Na wakasema kwamba hadha yatanawalu jamia ar-ra's, hii inahusisha kichwa kizima. Wamsahu biruusikum, hii inahusisha kichwa kizima. Wakasema kwamba aya hii ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na kutayammam kwamba fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, yani panguseni au fanyeni tayammam kwa mchanga ulio mzuri ulio msafi, yani mnapokosa maji au kunapotokezea dharura ya kutokutumia maji hata kama yapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, panguseni nyuso zenu na mikono yenu kwa mchanga ule. Panguseni nyuso zenu na mikono yenu kwa mchanga ule. Sasa wakasema hapa kwamba inavyojulikana kwamba tukipangusa uso tunapangusa uso mzima, kama ilivyokuja famsahu biwujuhikum na kule wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu na huku panguseni nyuso zenu. Kwa kuwa huku tumechukulia kwamba ni uso mzima, basi na kule itabidi tuchukulie ni kichwa kizima. Ni dalili ya alqiyas au dalili almushabaha, dalili ya kufananisha hiyo. Kwa hiyo hiyo ni katika baadhi ya dalili, lakini pia wakatolea dalili kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akasema innahu lam yathbut, haikuthibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam iktasara ala mashi ba'd ar-ra's.
Madhhabu ya Kihanafi na Kishafii wao wametolea ushahidi aya ile ile, wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Na hivi ndivyo zinavyotokezea hizi madhhabu. Madhhabu zinakuja kwa mujibu wa ufahamu wa wanawazuoni. Utakutia dalili ni zile zile, lakini kila mwanachuoni ana ufahamu wake. Sasa ufahamu wa mwanachuoni mkubwa ndio unaitwa madhhab, sawa eh? Kwa maana ni sehemu ya kuendea au njia ya kufikia katika kufahamu maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamesema wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Wakasema walbau litabid, na hii be iliyotumika hapa bi, sawa eh? Wamsahu bi ruusikum, hii ni harfu jar, harfu aljar, ni harfu ya kutia jar, yani kasra, lakini maana yake, maana ya herufi hii ni at-tab'id, kubaadhisha, yani kuonesha baadhi ya kitu, sawa eh? Wakasema fakaannahu qala, kama kwamba vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wamsahu ba'dha ruusikum, panguseni baadhi tu ya vichwa vyenu. Na kwa sababu mfumo huo unatumika katika lugha ya Kiarabu. Lakini wakajibiwa wakaambiwa kwamba hii bei haionyeshi ubaadhi, bali hii inaonesha kuambatanisha, kwa maana mkipangusa hiyo mikono yenu igusane na hivyo vichwa vyenu, sawa eh? Lakini wakatolea ushahidi hadithi nyingineyo iliyopokelewa na Imam Muslim kutoka kwa Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam masaha binasiyatihi wa imamatihi, kwamba alipangusa utosi wake na kilemba chake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akasema hapa inaonesha kwamba inatosheleza kupangusa tu baadhi ya kichwa, sehemu ndogo ya kichwa, alafu ukaacha sehemu nyingineyo kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapangusa utosi alafu akapangusa na juu ya kilemba, khalas, akawa amemaliza. Lakini wakajibiwa wakaambiwa kwamba ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepangusa utosi wake, lakini akakamilisha sehemu iliyobaki kwa kupangusa juu ya kilemba, na kilemba kikishafungwa vizuri, basi kinachukua sehemu ya kichwa, kinafanana na kichwa. Ingelikuwa kapangusa hapa tu alafu akawa hakupangusa tena, ingekuwa ni dalili hiyo. Lakini kwa kuwa kapangusa utosini alafu akapangusa na kilemba, inaonyesha kwamba ingelikuwa hajavaa kile kilemba, basi angepangusa kichwa kizima. Inaruhusika kupangusa juu ya kilemba, lakini kwa masharti kwamba kilemba chenyewe kiwe kama kile alichokuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana cha kuzungusha kichwa, sawa eh? Na ambacho wakasema wanawazuoni kiwe kina mkia, sawa eh? Wakasema pia kiwe kimepita huku chini ya shingo, sawa, kimepita chini ya shingo, ambacho ni vigumu kukivua wakati mwingine. Kwa hiyo kwa ajili ya kufanya wepesi, ndiyo maana ikaitwa sheria kwamba inafaa kupangusa juu ya kilemba, kama vile vilemba wanavyovaa wa Sudan, sawa eh? Utakutia kilemba lakini huku chini umepita ile mkia ule umepita huku chini, alafu unaufunga. Wamesema hivyo wanawazuoni. Sasa akasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid kwamba wabihadha, na kwa msingi huu, yadhharu anna arrajih min alqawlain, inadhihiri ya kwamba yenye nguvu kati ya hizi kauli mbili na madhehebu mbili, Alqaulu biwujubi mashi ar-ra'si kullihi fil wudu, ni ile kauli inayosema inapasa tupanguse kichwa chote tukitia udhu. Sawa, kupitia hizi dalili manake tulivyoona, tunaona kwamba ni vyema na inatupasa sasa tuwe tunapangusa kichwa kizima. Tayari eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyoeleza wanawazuoni kuhusiana na masala hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo ndiyo hii ibara iliyokuweko hapa imekwenda kwa mujibu wa ile madhhabu ambayo ina nguvu zaidi, ambayo ni madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal na madhhab ya Imam Malik rahimahumullahu ta'ala aidha. Sasa hicho kichwa tunatakiwa tukipanguse vipi? Hiyo kupangusa kichwa chote tupanguse vipi? Anatuambia Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid rahimahullah, anasema kaifiyatul ghusli au al-mashi, namna ya kukosha au kupangusa fil wudhui, katika udhu, laisat wajiba, si lazima, yani si lazima ufuate mfumo fulani wa upangusaji, lakini lazima tu kukosha kile kiungo au kukipangusa kwa namna yoyote ile, sawa eh? Lakin la shakka anna ittibaa as-sifati thabita an nabii sallallahu alaihi wasallam afdal wa akmal, lakini hakuna shaka kwamba kufuata ile sifa na namna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo bora zaidi na ni jambo lilokamilika zaidi. Yani ukifanya kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo bora zaidi kuliko kujifanyia wewe unavyojua. Si nishapangusa kichwa chote bwana, lakini utaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi hivyo, anafanya hivi. Sawa eh? Kwa hiyo alikuwa akifanya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anatuambia Sheikh, warada mashu rasi fi alwudhu'i ala sifatayn, imekuja namna mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za upangusaji wa kichwa. Alula, namna ya kwanza ni kwamba an yadaa yadaihi ba'da ballihima bilma'i, ni kuweka mikono yake baada ya kuiroanisha kwa maji. Mikono ile shachukua maji, kashafunga mfereji wake, anakurunta. Sawa, sio unafungua mfereji unaroesha maji alafu tena unataka kupangusa huku maji yanamwagika. Unafanya ibada lakini huku unafanya dhambi pia ya israfu. Na baadhi yetu tunakosea hapo. Kama unapangusa kichwa au unapangusa masikio, basi funga kwanza mfereji. Tayari funga mfereji, pangusa kwa utuo, alafu tena utafungua, utaendelea. Tayari hapo eh? Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu, kwa maana matumizi yaliyopitiliza mipaka. Na imekuja kwenye hadithi kwamba la tusrif walau kunta ala nahrin jari, usifanye israfu hata kama uko katika mto unaopita maji si kuna maji mengi na unajua kwamba maji haya hayachafuki, sawa eh? Sasa hata kama uko pale, basi wewe usifanye israfu, tumia kwa mujibu wa mahitaji, ondoka. Usifanye israfu kwa kuwa kipo kitu wenzako wanakitafuta hawakipati. Naam, kwa hiyo unatakiwa uweke mikono yako baada ya kuiroanisha na maji ushakumta ala muqaddami rasi, hapa mwanzo wa kichwa hapa, sawa eh? Unaweka mwanzo wa kichwa ushairoanisha. Thumma yamsahu ra'sahu hatta qafahu, kisha anapangusa kichwa chake mpaka huku nyuma huku.
Kwenye kichogo huku, sawa eh? Mpaka huku. Thumma yaudu biyadaihi, kisha anairejesha ile mikono yake ila muqaddami ra'sihi, mpaka hapa mwanzo wa kichwa chake alipoanzia. Sawa eh? Hiyo ni namna ya kwanza. Unachukua maji unakonguta, alafu unaanza hapa unakwenda nyuma, alafu unarejesha tayari eh? Yani unafanya kama kuikutanisha hii mikono hivi viganja hivi, sawa eh? Unaanza hapa kwenye maoteo ya nywele, unakwenda nayo nyuma mikono, unapangusa, alafu unairejesha hapa ulipoanzia, na unakuwa ushamaliza. Hakuna haja ya kurejea mara mbili au mara tatu, mara moja inakuwa imeshatosha tayari. Na ametaja al-Imamu Nawawi rahimahullah katika sharhi ya Muslim kwamba ittafaqa al-ulamau ala istihbabi hadhihi al-kayfiyya, kwamba wamekubaliana wanawazuoni juu ya kwamba inasuniwa namna hii ya upangusaji. Yeye An-Nawawi, al-Imamu An-Nawawi ni katika wanawazuoni wakubwa wa madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i, sawa, na katika wanaotegemewa, lakini katika jambo likiwa na nguvu zaidi ya hoja, anaacha madhhab, anaunga mkono hoja. Tayari ndo kama hapa, yeye madhhabu yake inasema kupangusa baadhi tu ya kichwa inatosha, madhhabu ya Imam Shafi'i. Lakini hapa amesema wamekubaliana wanawazuoni kwamba inasuniwa namna hii ya upangusaji, kwa maana kichwa kizima. Tayari hapo eh? Waqad thabata dhalik, na yamethibiti hayo fi iddati ahadithin ani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi nyingi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni ile hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abdullah bin Zaid radhi za Allah ziwe juu yake, annahu wasafa wudhua an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye aliusifu ule udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani aliuelezea na kuufafanua. Thumma masaha ra'sahu, baada ya maelezo marefu akasema, kisha akapangusa kichwa chake, biyadaihi, kwa mikono yake, yani hivi viganja. Faaqbala bihima wa adbara, yani akaanza mwanzo wa kichwa, wa adbara, na akaenda nayo nyuma huko. Badaa bimuqaddami ra'sihi, alianza mwanzo wa kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafahu, mpaka akaenda nayo mpaka kwenye kichogo chake. Thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha akairejesha ile sehemu ambayo aliyoanzia, yani kwenye utosi hapa. Sawa eh? Kwa hiyo hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi kabisa, kwa maana haina mushkil katika isnadi yake. Kwa hiyo ni hadithi hiyo na hadithi nyinginezo tutafupisha kwa sababu ya muda, lakini zipo hadithi nyinginezo ambazo alizozitaja al-Imam An-Nawawi. Akasema wa hadhihi sifa, na namna hii ya upangusaji, tunasibu man kana sha'ruhu qasiran, inanasibiana na kuendana na yule mtu ambaye nywele zake ni fupi. Sawa, kwa maana ana nywele kidogo yule ndio inamfaa namna hii ya upangusaji. Tayari eh? Kwa sababu gani? La yantafishu biaudi yadaihi ila muqaddami ra'si, kwa sababu hazitotimka zile nywele zake, hazitotimka kwa ile kupeleka mikono na kurejesha, nywele hazitotimka, zitabaki vile vile. Kwa yule ambaye nywele zake hazitotimka, basi Mfumo wa pili huu nasema yamsahu jamia ra'si, atapangusa kichwa chake chote, walakin biitijahi sha'r, lakini kwa ule mwelekeo wa nywele zake. Sawa, wenye nywele nyingi, sawa eh? Watapangusa kwa mujibu wa mwelekeo wa nywele zake, bihaithu la yughayyiru ash-sha'ra an hay'atihi, kwa namna ambayo hatozibadilisha zile nywele kwa yale maumbile yake yalivyo. Sawa eh? Kwa hiyo akasema wa hadhihi sifatu tunasibu man kana sha'ruhu tawilan, kwa hiyo na mfumo huu unanasibiana na kuendana na yule ambaye nywele zake ni refu, ni nyingi. Rajulan kana au imraa, ikiwa ni mwanamme au ni mwanamke. Mtu anaweza akajiuliza, hivi kwani inaruhusiwa mwanamme kuweka nywele nyingi namna hiyo? Na inaruhusiwa, lakini isiwe kwa lengo jinginelo, sawa eh? Na iwe mazingira yanayoruhusu. Kwa mfano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikulia katika mazingira ambayo wanaume walikuwa wanaachia nywele zao pamoja na ndevu zao, sawa eh? Kwa hiyo akayathibitisha hayo na akajalia kwamba kuweka ndevu wanaume ni jambo la sunna lilosisitizwa. Ama nywele hakuzisisitiza kufuga kwa sababu ilikuwa ndiyo mazoea ya Waarabu wa wakati ule, kwamba wanaachia nywele zao, wakati mwingine zinafika mpaka kwenye mabega au zaidi, sawa eh? Kwa hiyo inafaa kwa mwanamume kufuga nywele, lakini iwe kwamba mazingira yanamruhusu, yaani isiwe kwa mfano katika jamii inaonekana kwamba mwenye kufuga nywele ni mwanamke au wale wanaojifananisha na wanawake, hapo haitofaa, kwa sababu al-adatu muhakkama, wanasema wanazuoni, mazoea nayo yamo katika hukumu za kisheria. Ada ya watu na ule utamaduni wa watu ni katika sheria vile vile. Kwa maana ukionekana wewe mwanamume, mbona kafuga nywele huyu, ikawa ndo kioja katika jamii yako, basi hutakiwi ufanye jambo lile, sawa eh? Kwa kuwa si jambo lililosisitizwa wala kuamrishwa. Ama ukienda katika mazingira ambayo wanaume wanafuga nywele na hakuna tatizo, basi utafuga, lakini tu uhifadhi usafi wake, uhifadhi usafi wake. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ikiwa ni mwanamume ana nywele nyingi au mwanamke, basi itafaa, lakini tu tutanabahishane kwamba kuna wale wenye yale manywele ya kusokota, yale marasta yale wanaofuga, wale tutasema haifai kufanya vile, haifai kufuga nywele, ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wanajifananisha na makafiri, wanamuiga huyo kiongozi wao, sawa eh? Ambaye ni kafiri, si Muislamu, sawa eh? Na kujifananisha na ambaye si Muislamu ni haramu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atajifananisha na watu basi yeye ni miongoni mwa hao. Lakini vile vile ni uchafu kwa upande mwingine, utakutia manywele yamesokotana miaka na miaka hayo, hayakoshwi, hayafanywi lolote hayo, ni uchafu kusema la ukweli, sawa eh? Kwa hiyo ni vyema kwa yule ambaye ni mcha Mungu akisikia nasaha zetu hizi, basi aache mara moja swala hilo, aache mara moja swala hilo, arudi katika taa ya Mola wake. Na kwa sababu ukifa ndugu yangu na nywele hizo, basi unakwenda na ushahidi wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba.
Wewe umehalifu mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mila ya Uislamu, na umefuata mila ambayo si ya Kiislamu. Naam. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na nywele nyingi refu, ikiwa mwanamume au mwanamke, bihaithu yuhsha intifashuhu biauni yadayhi, kwa namna ya kwamba anahisi akipangusa kwa mfumo ule wa kwanza nywele zake zitatimka na kuchafuka, basi atapangusa kwa mujibu wa zile nywele zake zilivyo. Kama zimelala kwa nyuma, basi atapangusa kwa nyuma hivi, atakuwa amemaliza. Kama zimelala kwa pembeni, basi atazipangusa kwa hivyo zilivyolala. Kama zimelala mbele, pembeni, nyuma, atapangusa hivyo hivyo kama vile nywele zilivyo. Na hiyo ndiyo dini. Dini ni wepesi, sawa eh? Dini ni wepesi, manake imechunga hata ile kuchafuka kwa nywele zako zisichafuke, pia imechunga, kuonesha kwamba dini yetu ni dini ya wepesi, haitaki kumuingiza mtu katika shida ya aina yoyote, na ni dini ya uzuri, napenda uzuri. Kutimka kwa nywele si jambo zuri, ikawa mtu huchani nywele au huchani ndevu zako ukawa uko timtimu, jambo hilo halipendezi, halipendezi kabisa. Ndiyo imetajwa katika hadithi kwamba alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Wa qad amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na amewaamrisha waumini kwa yale aliyowaamrisha mitume, akasema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitume kuleni katika vizuri na mufanye matendo mema. Ikaendelea hadithi ikasema kwamba thumma dhakara ar-rajul, kisha akamtaja mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu yutilu safar, ambaye ana safari refu, ash'atha aghbar, mwenye manywele timtimu, aghbar, tena amejawa na mavumbi, yamuddu yadaihi ila samai ya rabbi ya rabb, ananyanyua mikono yake juu na kusema ya rab ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haram, hali ya kuwa chakula chake huyo ni cha haramu, kinywaji chake cha haramu, nguo zake za haramu, wa ghudhiya bil haram, na amelishwa haramu, yani amelelewa katika uharamu haramu. Fa anna yustajabu lidhalik au anna yustajabu lahu, vipi mtu kama huyu atakubaliwa dua yake? Pamoja na kwamba ana sababu za kukubaliwa dua, ikiwemo hiyo ya kuwa na manywele timtimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, umetimka kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine kuwa mchafu kwa ajili yake, sawa, sio kujichafua kwa makusudi. Kwa hiyo huyu alikuwa na sababu za kujibiwa dua, lakini tu alikuwa na vile vikwazo mawani za kukubaliwa, kama vile kula haramu, kunywa haramu, ndiyo maana dua zake zikawa hazikukubaliwa. Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo halina tatizo. Lakini ile katika mazingira ya kawaida ukajichafua kwa makusudi, ukawa huchani nywele, ukawa mchafu, jambo hilo si jambo zuri, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo dalili inayoonyesha kwamba inafaa kupangusa kichwa kwa mwelekeo wa nywele ni ile hadithi aliyopokea Imam Ahmad na Abu Daud kutoka kwa Ar-Rubai' binti Muawidh ibni Afra radhiyallahu anha kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawaddaa indaha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha mbele ya huyu mwanamke.
Qarni sha'ri, tokea pale kwenye ncha ya kichwa. Min qarni ash-sha'r, yani kutoka kwenye ncha au pembe ya kichwa. Pembe ya kichwa yani a'la ras, ni sehemu hii ya juu hapa, sawa eh? Au yabtadi'u almashu min al-a'la ila al-asfal, au kwamba anaanza hapa juu anakwenda chini, kwa maana kwenye hii haya maoteo hapa katikati, sawa eh? Anaanzia hapo. Kwa hiyo akapangusa nywele zake kuanzia hapo, kulla nahiyatin limunsabi sha'ri, yani kila upande kwa ule muelekeo wa zile nywele, kapangusa hivi hivi hivi, sawa eh? Kichwa kizima. La yuharriku ash-sha'ra an hay'atihi, haziharibu zile nywele au hazitikisi zile nywele kutokana na maumbile yake, vile vile zilivyoelekea vile vile alikuwa akizipangusa. Tayari eh? Hadithi hiyo ni hadith hasan, hasanahu al-Albani. Kwa hiyo mfumo huo unaonesha huu mfumo wa pili wa upangusaji, ya kwamba yule ambaye ana nywele kama kazifunga kwa nyuma, hasa kina mama, sipate tabu, anapangusa tu mpaka huku nyuma, basi inakuwa imeshatosheleza hiyo, hakuna haja ya kurejesha akazitimua zile nywele zake. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya upangusaji wa vichwa vyetu. Kwa hiyo sasa tuweke pembeni yale mazoea, sawa. Dini sio mazoea, dini ni kufuata yale yaliyothibiti katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama tumezoea ile tukienda pale pwa pwa pwa, ile sasa tuache ile. Tukienda pale tunachukua maji, tunakumta, tunafunga mfereji, tunapangusa hivi. Kama huna nywele nyingi unarejesha mpaka mwanzo, na ni mara moja tu inatosheleza. Kwa hiyo tumeona nikifafanue kipengele hichi cha kupangusa kichwa ili tuweze kukifahamu vizuri na kukifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nguzo ya tatu katika zile nguzo za udhu. Nguzo ya nne ama fardhi ya nne ni ghaslu rijlaini ila alka'bayn, ni kukosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili hivi vya chini. Kukosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili, yani ni hizi ambazo zinazoitwa ankle hizi, sawa eh? Sio kwenye magoti huko, sio kufika huko kwenye magoti, mpaka kwenye vifundo vya miguu tu hapo chini imeshatosheleza. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa arjulakum ila alka'bayn, na kosheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili vya chini hivyo. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba ila mpaka, yani sio kwamba chini yake hicho kifundo, bali ni juu yake, kwa maana na hicho kifundo kimo ndani yake, kinatakiwa kiingie katika kukoshwa. Kwa hiyo ni vyema ukakosha mpaka karibu na muundi huko, sawa eh? Ni vyema ukakosha karibu na muundi ili ukapata uhakika zaidi katika kukosha miguu yako. Na kama tulivyoeleza katika masharti ya udhu kwamba uhakikishe kwamba hakuna kitu kilichoganda katika kiungo kikazuia maji yasifike. Mara nyingi inatokezea na nishawaona watu wengi tu katika nyayo zao kunakuwa kuna vitu vinaganda huko, pengine amepita pahala amekanyaga kitu hana habari.
Urejee swala au urejee kuoga alafu urejee na swala, inakuwa shida kidogo, sawa eh? Kwa mfano, kwa wale ambao labda wanafanya kazi za kupaka rangi au kazi za lami, sawa eh? Kazi kama hizo au mfano wake, mtu ana rangi imemganda, hana habari nyayoni, sawa eh? Nakwenda analala usiku na hali yake, asubuhi anakoga, ana swali, anaendelea na shughuli zake. Mchana ndo anakuja kujiona, oh, kumbe imeganda hii. Sasa itabidi pale arejee kuoga kwanza, igandue, sababu maji ndo hayajafika wakati alipokoga, aigandue, akoge, arejee kuanzia alfajiri, sawa, adhuhuri na zile swala zote alizoswali. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo shida na tabu, tuwe tunajikagua katika nyayo zetu na miguu yetu wakati tunapoosha miguu. Na vile vile katika kuosha miguu tuhakikishe kwamba tunajisugua, sio unaweka tu pale maji yanatiririka, unaweka tu mguu basi unakuwa umemaliza. Hapana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika baadhi ya vita aliwaambia masahaba wajitayarishe kwa ajili ya swala, kwa maana watie udhu waswali. Sasa wakawa na haraka, wakawa wanatia udhu haraka haraka, wakawa baadhi hawajienezi vizuri udhu katika miguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa onyo akasema, wailun lil aqabi minan nar, ole wake hivyo visigino hivyo kutokana na moto, ole wake visigino kutokana na moto. Kwa maana kama hujaeneza vizuri udhu, basi ujue moto utakuandama, naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tuwe makini wakati tunapotia udhu, tueneze kwamba nyuma huku kote huku tueneze vizuri, tuhakikishe kwamba kila pahala pameenea maji, ili tuweze kufanya ibada kwa uhakika na usahihi zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nguzo ya nne, lakini nguzo ya tano at-tartib, mpangilio. At-tartib, mpangilio, kwa maana kama tulivyozitaja hivi na kama zilivyokuja katika aya, maana yake tunatakiwa tuzipangilie pia vile vile. Lianna Allah ta'ala dhakarahu murattaban, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja udhu kwa mpangilio. Sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja udhu kwa mpangilio. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, alaya. Kwa hiyo watawaddaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam murattaban, na akatia udhu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mpangilio vile vile, ala hasabi ma dhakara Allah subhanahu, kwa mujibu wa vile alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala viungo vya udhu. Kwa hiyo alwajh, kaanza na uso kwanza, falyadaini, kisha akaja mikono miwili, farras, akaja kichwa, sawa eh? Farrijlaini, akaja miguu, kama warada dhalika fi sifati wudhuihi sallallahu alayhi wasallam, kama yalivyokuja hayo katika sifa ya udhu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi hadithi Abdullah bin Zaid wa ghairihi, yani katika hadithi ya Abdullah bin Zaid na hadithi nyinginezo kama zilivyokuja. Kwa hiyo mpangilio ni jambo la lazima katika udhu kwa sababu ya hizi dalili zilizotajwa, lakini pia vile vile masala hii wameikhtilafiana wanawazuoni kwamba hii Wujuhakum, osheni nyuso zenu, sawa, wa aidiakum, na mikono yenu, sawa. Alafu akarudi wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu na miguu yenu, kuonesha kwamba huo mpangilio ni muhimu, kwa sababu ingelikuwa si muhimu, maana yake ingelikuwa uso, kilichokuwa karibu na uso ni kichwa, tumalize kabisa, alafu tena tukiteremka huko tunateremka tu. Kwa hiyo tunaanza kama kichwani kwanza, alafu uso, kama tunavyokoga vile, au sio? Tunaanza kichwa, uso, mikono, alafu miguu, ndio urahisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea utaratibu, anzeni uso, mikono, kichwa, alafu ndo miguu. Tayari. Kwa hiyo hiyo wakasema ni hoja thabiti inayoonyesha ulazima wa mpangilio katika viungo vya udhu. Kwa hiyo anasema Sheikh Said Al-Humayyid, anasema wa ala kulli, yani pamoja na yote hayo, fal akhdhu bitartibi fihi ihtiyatun lid-din, yani kuambatana na mpangilio tukitia udhu kama ulivyokuja, kuna kuchukua tahadhari katika dini, wa khurujun min alkhilaf, na ni kutoka kwenye khilafu za maulama, yani kujitoa kwenye ikhtilafu za maulama ili usiingie makosani. Khasatan anna al-amra yataallaqu bi'a'zami al-ibadati ba'da ash-shahadatayn wa hiya as-salah, hasa hasa kwamba jambo lenyewe hili la udhu linaambatana.